Naitwa Oliver Minja, ni afisa masoko na mawasiliano kutoka kampuni ya uwekezaji Tanzania UTT AMIS. Tuna furaha sana kuwa kwenye maonyesho ya madini na teknolojia Geita kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi wa Geita waweze kutumia fursa ya kuwekeza kwa pamoja kwenye mifuko inayoendeshwa na kampuni hii ya UTT AMIS. Hii ni taasisi ya serikali iko chini ya Wizara ya Fedha. Tunaanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Wananchi wa Geita ninawasihi sana, karibuni kwenye banda letu, tembeleeni banda letu, mpate elimu ya namna ya kukuza vipato vyenu kwa njia iliyo salama na fedha zenu ziko salama na zinaendelea kupata faida. Maonyesho haya yataongeza tija kubwa sana kwa mji huu kwa sababu ni mji ambao una mzunguko mzuri wa fedha. Kwa hiyo wananchi, karibuni mweze kujipatia nafasi ya kuweza kupata elimu ya kuwekeza kwenye mifuko hii. Mifuko yetu tunayoendesha, tuna mfuko wa Umoja, Wekeza Maisha, mfuko wa watoto, mfuko wa kujikimu, mfuko wa ukwasi na mfuko wa bond. Hii mifuko ni mizuri sana, inatengeneza faida nzuri sana. Hivyo msisite kupita kwenye banda letu muweze kujionea yaliyo mazuri juu yenu. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa Watanzania kuweza kujiunga kwenye mifuko hii kwa sababu ni njia mojawapo ya sisi Watanzania kuongeza vipato vyetu, vipato lala tunaita passive income. Kwa hiyo serikali imetuandalia fursa nzuri sana wananchi wake. Tuitumie vizuri, ni fursa nzuri, tuitumie vizuri sana. Mifuko hii itanufaisha watu wa sekta ya madini kwa sababu ukanda huu kweli ni ukanda wenye madini mengi sana. Kwa hivyo utawanufaisha kwa sababu bado watu wana tabia ya kuweka pesa kwenye vibubu, bado watu wana tabia ya kuweka fedha kwenye makabati. Hivyo tutakapotumia mifuko yetu hii, ukijiwekea fedha yako, jua kwamba inaenda kutengenezea faida kwa sababu pesa haikai UTT, pesa inaenda sokoni, kule inaenda kuzalisha. Hivyo ewe mchimba madini mdogo, ewe mchimba madini mkubwa, hata wakati, karibuni sana muweze kuweka fedha zenu kwenye mifuko hii ya pamoja, ambapo mtakuwa mnatengeneza faida mbali na kile ambacho mmeenda kukifanya nyie physically, yani kwa nguvu zenu. Mmeenda mmetafuta pesa, mmepata, then ileteni huku ili iweze kwenda kuzalisha mnapohitaji wakati wowote.